Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa Ijumaa ya siku hii. Leo tunazungumzia sanaa ya picha, na tukivuka mipaka kidogo na kutoka nje ya nchi, msanii wa kike wa Uingereza amezindua kitabu maalum kwa kutumia sanaa ya picha ili kumwenzi marehemu mamake mzazi. Mamake alikuwa mwalimu wa lugha ya Kiingereza na alipenda sana kusimulia ngano. Hapa anaelezea safari yake ya binafsi na maandalizi ya kitabu maalum cha kumbukumbu huyu mwanadada wa Uingereza.
Naitwa Kirsty Mitchell, nami ni msanii wa picha kutokea eneo la Surrey la Uingereza. Nimekuwa nikiandaa kitabu maalum kwa muda miaka 6 iliyopita. Kitabu hiki kina umuhimu mkubwa sana kwangu. Nimekiita Wonderland na nilikizindua kumwenzi mamangu mzazi aliyefariki dunia mwaka 2008 baada ya kuugua alipopata uvimbe kwenye ubongo. Si rahisi kukueleza hisia zangu. Ninaye muenzi au uzito wa picha hizi. Mama alikuwa mwalimu wa lugha ya Kiingereza na alifundisha kwa zaidi ya miaka 30. Alipenda sana kusimulia ngano, fasihi na kusoma vitabu kama ilivyo kwangu mie, sanaa na kupiga picha. Alipotuacha mkono, ilinibidi kutafuta njia kujaza pengo la upweke. Alikuwa mwandani wangu. Nilitaka sana kufanya kitu ambacho kitaelezea alichokipenda, aliyoyathamini, na kitabu hiki kilinipa nafasi ya kuandaa kumbukumbu yake. Kwa kweli najitambua kama msanii anayetumia kamera badala ya mpiga picha. Hii ni kwa sababu maandalizi kabla ya kuipiga picha yenyewe ni mazito. Mimi ndiye msanii wa mitindo, vifaa na chochote kinachohitajika kufanikisha kazi yangu. Baadhi ya wakati nalazimika kujiandaa kwa muda wa miezi 5 ili kulipata jukwaa nilitakalo. Wakati mwingine pia picha zinaoana na kumbukumbu na ngano alizonisimulia mama. Aghalabu michoro, majina na picha za ngano alizonisimulia hunielekeza. Hata hivyo, kila ninachokifanya hakijawahi kutokea maishani. Dhamira yangu ni kuandaa picha ambazo mtu yoyote anaweza kuzitambua na akazifananisha na maisha yake ya kila siku. Zaidi zaidi, mradi na tamthilia ya Wonderland ni ndoa ya yaliyo akilini na matukio halisi maishani inapoendelea na upweke wa kufiliwa. Tatizo langu kubwa ni kwamba sipendi ajizi. Kwa mantiki hii, kila picha ninayoipiga sharti iwe nzuri kuliko zote. Najisukuma hadi mwisho wangu, hata nikichukua muda mrefu vipi. Kwa hiyo picha hizi zinanipa faraja sana. Azma yangu ni kuwaleta pamoja watu ninaotangamana nao kazini, fikra zangu na hali halisi ya maisha. Nilitaka kila pembe ionekane, kisikosekane chochote, ili mtazamaji apate kuelewa mfumo wenyewe na kazi tuliyoifanya. Kwangu mimi si kitabu tu, bali ni hisia na uhai wangu. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kiwe kikubwa na rangi za kuvutia ili kitoe taswira kamili. Vitabu hivi viko katika madaraja matatu tofauti: cha kawaida, maalum na cha msanii spesheli. Hicho cha daraja la mwisho ndicho babu kubwa kwa mpenzi wa dhati wa sanaa. Nilijitolea kwa hali zote kukiandaa. Hakina nakala nyingi kwa sababu kuna picha ya sanamu ya shaba ya ufunguo mweupe wa Malkia. Kitabu kitachapishwa mwezi wa Disemba kwa gharama ya dola 300,000.
Naam, ndivyo mambo yalivyo. Sanaa ya picha hiyo kutoka Uingereza, dada huyo Kirsty ambaye ameweza kunasa kumbukumbu zake, fikra zake na jinsi anavyoishi maisha yake, anavyojaribu kupambana na upweke baada ya kufiliwa na mamake mzazi. Ni dhahiri unaona kwamba sanaa inaweza kutumika kutoa hisia zako za ndani na kuelezea hata unachotaka kukisema bila kutumia maneno. Na mmoja wa wasanii wa aina hiyo Nchini wanaotumia picha na wao kujieleza ni Msingi Sasi ambaye yuko nasi hapa studio. Yeye pia ni mwanaharakati kupitia sanaa ya picha. Msingi, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante Thalma.
Naam, Msingi, wewe ni mpiga picha na ni msanii, lakini umesomea filamu.
Ndio.
Ukiona kitu kama kile, taarifa kama ile, yule dada ambaye anajaribu kuandika kitabu kwa kutumia picha, unahisi vipi?
Nahisi kuna kitu anajaribu kusema, kuambiana. Na ni lugha ya picha anatumia. Kuna njia ile ya kusoma picha iweze kukuambia kila kitu ambayo inajaribu kusema.
Kama kitu gani kwa mfano? Ujumbe upi?
Kama vile vitu zimepangwa ndani ya picha, rangi zile zimechaguliwa kuwekwa ndani ya picha. Kwa maana picha ni kitu unachagua. Ukisongesha picha, ukisongesha kamera yako kidogo tu, unapata picha imebadilika. Sasa vile unapanga picha yako ndo inaweza kutoa, inaweza kuonesha vile unataka kusema. Ni kama tu vile mtu upanga maneno, ukibadilisha jambo moja tu kidogo hapa inasema kitu tofauti kabisa.
Kwa hivyo unaweza kuwa na sentensi kwa kutumia picha ukizipanga panga.
Ndio, unaweza fanya picha kama 5 hata 10 zikifuatana, na inakuwa ni kama kila picha inakuwa ni kama sentensi moja ama mbili, na zinafuatana pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Kwa mfano hizi picha ziko hewani sasa, picha zako hizi Nairobi Noir, ulikuwa hapa, ni sentensi imeanzia wapi?
Ndio. Nairobi Noir ni njia tofauti ya kutoa hadithi na picha.
Kivipi?
Kila picha inakuwa sasa, kila picha ni hadithi kivyake peke yake. Lakini hizi hadithi zote zinafanyika pahali sehemu moja ya dunia, na kwa hivyo inaonyesha hali ya maisha, inaonyesha hali ya maisha huku Nairobi vile iko.
Sehemu moja.
Na ukiangalia kila picha inaweza kuwa ni hadithi. Imebaki wazi, wewe mwenye kutazama, mtazamaji wa picha atajijazia hadithi. Kwa maana kama wewe ni mtu umetoka Nairobi, ni maisha umeona.
Huyu hapa ujumbe gani huyu? Ukimwona huyu kaka anajaribu kusujudu, kufanya sala na yuko kazini na ni nje.
Ndio, huyu ni askari mmoja hapo Kenyatta Avenue. Nilikuwa natembea nikipiga picha, nikakutana naye, nikampata kama anaswali, anafanya maombi yake wakati tu ameingia kazi. Nikaiona ni picha ambayo inaonyesha upande ingine ya maisha ya kama askari yenye watu huwa hawaoni, na kwa hivyo ni picha muhimu sana, kwa maana inaonyesha hadithi tofauti watu chache ama watu kawaida kwa jumla huwa hawaoni.
Naam. Picha zako unazipiga wakati wa usiku usiku aghlab, kwa nini?
Ndasema zilinichagua, nilijipata mimi mwenyewe nikizipiga hizi picha. Nikaweka kwa mtandao siku moja picha 2 3, watu wakazipenda sana. Nikaenda kuangalia nikapata niko na hizi picha nimekuwa nikipiga kwa miaka sana. Nikaanza kuzitoa, na watu wakaendelea kuzitaka sana kwa zaidi. Nikaendelea nayo. Kuna picha zingine ambazo kama unanifuata kwa mtandao utaona sio za usiku peke yake. Lakini hii Nairobi Noir imekuwa ni kazi kipekee yake sasa. Na itakuwa ni pia kitabu ambayo inakuja.
Kwa nini uliamua kuziita hizi picha ama huu mradi Nairobi Noir?
Noir kwa Kifaransa inamaanisha usiku. Na pia kwa sanaa ya filamu kuna aina ya filamu inaitwa film noir.
Zilikuwa zinapigwa picha kama hizo zinakaa ni giza, zimepigwa kwa giza, zimepigwa kwa monochrome, yani
Bila rangi.
bila rangi, na zinaonesha maisha mjini vile iko sana. Sasa nilijipata ni filamu pia, ni aina ya filamu napenda sana. Nadhani ndo kwa maana nikajipata napiga picha ya aina hizi.
Naam.
Kwa maana nikitembea usiku nilikuwa naona ni kama naiona hiyo film noir. Ndo sasa nikaanza kupiga, nikaita Nairobi Noir.
Yaani wewe ukitembea mjini unaona hii filamu sasa imekuwa hai.
Yeah, ndio naiona ni kama filamu kwanza ukitembea usiku, kwa maana vile taa inawaka, watu wanabadilika kidogo, vile wanavaa, vile tabia yao iko, unaiona ni kama unatazama filamu. Ndio.
Naam. Tutarejea tena kwenye picha zako baada ya muda usio mrefu, lakini tuvuke mipaka tena, na kuna msanii mmoja wa Ufaransa ambaye ameanzisha mradi wa picha zilizo na nusu kichwa cha mnyama na kiwiliwili cha binadamu zinazotazamwa kwenye viambaza kwa miali ya mwanga. Mradi huu wa sanaa unafahamika kama Urban Safari. Julien Nonon alitumia muda wa siku 3 kuelezea miali ni kama ya mwanga viambazani ili kuonyesha picha maalum ambazo ni kama ramani barabarani. Picha hizo ni pamoja na zile za mbweha, sokwe na simba walio na kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa mtazamo wake, Julien anawatambulisha kama msanii wa binafsi anayedhamiria kuleta uwiano wa picha zake, viambaza vya majengo na hali halisi ya maisha. Kabla ya kuanza kazi yake, Julien huvikusanya vifaa vyake kwa kigari kidogo cha magurudumu anachokitumia kusafirisha mali yake kutokea eneo moja hadi la pili. Katika mipango yake ya baadaye, Nonon ananuia kuitangaza sanaa hii katika miji tofauti kote ulimwenguni mwezi ujao wa Oktoba. Ndizo picha hizo unaziona hewani za msanii Julien Nonon. Naam, umeona picha za Julien Nonon.
Ndio.
Umepata hisia gani baada ya kuona mradi ule?
Nafurahia kwa maana ni kuchanganya sanaa ya aina mbili ama tatu anafanya hapo. Picha zenyewe amechukua akazitengeneza, alafu jinsi yake ya kuonesha kwa watu ni kuenda na kutupa picha ule, kama njia vile filamu ilikuwa inafanywa kitambo, lakini kwa ukuta nje mahali karibu mtu yeyote anaweza iona. Na ni kitu muhimu kwa picha, kwa maana kupiga picha peke yake ndo huwa jambo la kwanza. Jambo la pili hufuatilia ni kuonesha hiyo picha kwa watu wengine.
Naam. Sasa kwako wewe, hii kazi yako naiona ngumu, maana aghalabu lazima uwe peke yako ndio ujipange ili ile picha uione, uone filamu kabla ya kuipiga ile picha yenyewe, kitu ambacho mtu mwingine wa kawaida hatokiona. Inakuwa na changamoto zake, ni zipi?
Changamoto ni kushikwa na polisi. Nimeshikwa mbeleni, na sio jambo la kupendeza, kwa maana ukishikwa watu wamefikiria kwamba mi nafanya ugaidi ama nimeshikana na kikundi kama hiyo, ndo kwa maana napiga picha.
Kwa nini wakufikiria vile?
Ugaidi umekuwa ni shida Kenya hii kwa wakati wa sasa, na watu wanahofia sana kwamba mtu anaweza kuwa akitembea, kuna watu wanatembea wakipanga mambo haya. Lakini sasa ukipiga picha, kitu ya kwanza unakuja kwa akili ya watu ni ule kuna jambo gani anafanya. Watu Afrika sana wanaogopa picha, kwamba kuna kitu mtu anafanya na picha yenye itamletea Ubaya fulani ama itamuumiza kwa njia fulani. Na watu mara mingi wanataka kuchunguza.
Mhm. Mhm.
Sasa utapata nikitembea, kwa maana natembea nje kwa njia,
Mm.
kuna watu wanafikiria kwamba niko na nia fulani mbaya, na kushikwa kwa kesi ya ugaidi saizi Kenya ni jambo ngumu sana, kwa maana kuna ile sheria ilipitishwa, unaweza wekwa kwa mwaka moja
Mhm. Mhm. Mhm.
gerezani bila polisi kusema uko wapi,
Mhm. Naam. Mm. Mhm.
na mambo kama hayo.
Ina maana jamii bado haijaelewa sanaa ya picha na mchakato mzima biashara yenyewe. Je, kwako wewe, familia yako wanakuelewa
Nadhani wananielewa.
na wanakukubali?
Kukubali wanakubali, kwa maana ni kitu pia nimeanzia kutoka kitambo,
Eh. Mm.
na ni pia kitu nimesomea.
Mhm.
Kukubali wanakubali. Nikipata changamoto kama kushikwa, saa zingine huwa wananieleza nipungue ama nitafute, nipige picha za
Mhm. Tofauti ambazo hazilitoi hisia za ukali wowote ama mada ambazo sio kali kali.
aina tofauti, ama ndio, ama kutembea nje mahali watu wanaweza fikiria kuna jambo mbaya fulani nataka kufanya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Tukimalizia, una ushauri gani kwa mtu ambaye anadhani pengine sanaa ya picha na yeye anaweza kuwa mmoja wao?
Ukitaka kupiga picha sio ngumu.
Mhm. Mhm.
Inataka uwe na nia.
Mhm.
Ukiwa na nia ya kitu unataka kupiga picha, ndio kitu inafanya picha iweze kutokea na maana na kitu unataka kusema. Kwa maana kubonyeza kamera yenyewe sio ngumu sana. Kwa hivyo ningesema nia na kuwa na nia na sababu, kutafuta nia na sababu ile iko ndani yako, ama jambo fulani unajua ni muhimu kwa jamii na watu, itasukuma picha yako mbele sana kuliko kitu yoyote unaweza yofanya.
Mhm. Mhm. Naam, ushauri huo kutoka kwa Msingi Sasi ambaye yeye ni msanii wa picha, ni mwanaharakati na amesomea sanaa na filamu. Kwa hivyo ukitaka kuwa msanii wa picha lazima kwanza uanze na masomo, kisha baada ya hapo ndio utaingia kwenye kazi yenyewe, lakini ni kazi ambayo ina changamoto za aina yake. Kwa hivyo ikiwa unao ubavu, basi nakutakia kila laheri katika sanaa ya picha. Mimi ni Thelma Mwadzaya, nakutakia wikendi ya kukata na shoka. Kwa heri.